At the same time, the African Union Observers Mission on the just concluded and disputed elections in Tanzania reveals how the elections were manipulated into a resounding Samia Suluhu victory. The observers' report indicates cases of ballot stuffing, internet blackouts and abductions and how they compromised the integrity of the elections.
Naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea.
The dust is settling on Tanzania's controversial election that handed President Samia Suluhu her first elected term. The elections, which also handed the ruling party, CCM, the majority in parliament, continue to draw criticism over the manner in which it was conducted. The latest report from one of the observer missions, the Africa Union, paints a damning picture of the environment during and after election day. The observers say the election failed to comply with the AU's principles and standards for democratic elections. The AU observers noted that there was voter apathy in most polling stations across the country, and even then, the few voters were allowed to vote without identifying themselves. The mission also noted that in polling stations where only presidential ballot boxes were set up, there were instances of ballot stuffing where voters were issued with multiple ballots to vote, compromising the election's integrity. The mission faulted the Tanzanian government for the internet shutdown and restriction of media freedom during the voting, counting and tallying of the votes. Indeed, during the counting, the mission noted that ballot counts did not tally. The preliminary report from the AU mission mirrors the scathing one from the Southern African Development Community, which also flagged incidents of stuffed ballots and low voter turnout, factors that contributed to the elections falling short of the requirements of the SADC principles and guidelines governing democratic elections. The AU has also determined that the elections did not comply with the AU principles and international obligations and standards for democratic elections. Similar sentiments have been echoed by the Human Rights Defenders of Tanzania and the Tanganyika Law Society, who pointed out the killings of civilians, destruction of property, internet shutdown, arrests and beatings as some of the issues that characterize the elections and called for the immediate stop.
Guys, mambo ni moto kabisa. Mambo bado iko fresh, yani mambo ndio imeanza kutokea fresh. Mambo imeanza kuchipuka, yani wale walikuwa wanafikiria kwamba imeisha, ndio mwanzo wa ngoma ndugu zanguni, ndio mwanzo wa ngoma. Mkae tayari, mkae rada, tuende nalo nalo, si ndio? Mpaka tamati, mpaka mwisho. Tusonge nalo nalo mpaka mwisho. Vile mmesikia kutoka kwa hii video ambayo nimewawekea saa hizi watu wangu, ni kwamba yule AU chairman yule Mohamed alitoa rambirambi zake za shukurani ama za congratulatory messages akimshukuru nani? Samia Suluhu. Akasema ya kwamba hongera Suluhu kwa maana umechaguliwa kama rais. Mnajua zile pongezi. Akampongeza yeye kivyake kama chairman wa AU, si ndio? Sasa na kumekuja kukatokea kwamba ni jana tu kukatokea kwamba the AU membership ama wale leaders wale ambao sasa wamesimamia AU kwa jumla wamejitokeza na wakasema ya kwamba uongozi wa Samia Suluhu haukuwa halali, hakuchaguliwa halali, na kwa hilo hafai kuwa rais wa muungano wa Jamhuri ya wapi? Ya Tanzania. Kwa hivyo watu wangu, watu wa African Union wametoa mwelekeo mpya zaidi, wakasema ya kwamba the election is null and void. Yaani wametupilia mbali ule uchaguzi wa Samia Suluhu, maana hakuchaguliwa kwa njia inayofaa. Mwanzo wanasema kwamba yani kile ambacho kinasema waseme ile uchaguzi haikuwa halali ni kwamba mwanzo kabisa kulikuwa protests wakati wa election na vituo mingi zilionekana zikiwa zinachomeka, zinachomwa, ballot papers zikichomwa, yani kukawa mavuruku, vurugu ilitokea mahali ambapo kulikuwa na uchaguzi, polling stations, okay? Secondly, mtandao wa internet ulizimwa.
Hivyo basi hakuna kitu ambacho kiligeonyesha kile kinaendelea. Hawajui kama kweli alichaguliwa ama hakuchaguliwa, maana hakuna kitu chochote kilikuwa kinaonyesha au hata kutoa mwelekeo vile kuna nini, vile kunaendelea. Okay? So ilikuwa imezimwa. Kitu ya tatu, watu walionekana wakiwa wana vote wakijirudia, wakijirudia, okay? Voters walikuwa na vote kwa kurudia rudia. Hiyo ni makosa ya ngapi? Ya tatu. Makosa ya nne ambayo AU chairmanship inaongelelea ni kwamba katika ile kuvote, voters walikuwa wanajirudia. Yaani mtu akimaliza kuvote anarudi tena, mtu akimaliza kuvote anarudi tena. Kitu ingine, zile makaratasi, ballot papers zilionekana zikiwa watu wanapewa inasahihishwa tu. Sasa wale ambao walikuwepo, wale walienda kusimamia uchaguzi ndio walikuja na hiyo ripoti, wakatoa mahali pale na wamekuja na uamuzi wa kauli moja kwamba election were not free and fair, haikuwa uchaguzi wa halali. Hivyo basi wametupilia mbali uchaguzi wa Samia Suluhu Hassan. Okay? Sasa guys, hatujui ni nini kitaendelea hapo mbele, tujui ni nini kabisa kitaendelea, maana sasa huyu ametupiliwa mbali kuwa rais kama rais, urais wake umetupiliwa mbali Samia Suluhu. Na tena kando sivujua mpaka saa hii, hata kama wanalalamikia internet, mpaka saa hii internet haiko on. Na mjue Tanzania ndio mambo imeshika moto kweli kweli. Wacha vile kimya, hii kimya ni kwa sababu hakuna vile watu wataona ile kitu inaendelea kwa ground. Hakuna vile kitu wale watu wataona ile kitu, ile mambo inaendelea kwa ground, maana wako kwa kiza mpaka saa hii network haijarudishwa. Okay. So mi hata nikiwa tu hapa, I'm just imagining hii ingekuwa imezimwa Kenya hii. Hata sijui yake. So guys, hivyo ndio kuko, ndio wanasemanga usijivune, usijisifie, safari bado. Mama Samia Suluhu, safari bado. Ndio sasa imeanza sasa. Ndio sasa ngoma imeanza kusakatwa sasa. Vizuri tu fresh. Kuna maswali kadhaa anafaa ajitokeza afanye nini, hajibu. Maana sasa uongozi wake umepimwa wapi? Kwa mizani. Uongozi wake umepimwa kwa mizani na ukatupiliwa mbali. She was not rightfully elected as the president of the Republic of Tanzania as per the AU Commission leadership. Si ndio? Guys, so hiyo ndio mambo inaenda. Hata sikizeni hii video ingine hapa hivi wakiwa kwenye ile kamati kabla ya kutoa ripoti, sikizeni hii video walioyasema.
For the elections. And much as we celebrate women in leadership, as an observer and given our report, we did say that the elections were far from free, fair, and credible. And with the shutdown of the internet in Tanzania and all the videos that we're seeing, it is the same women and children that we are championing today that are being affected. So what I would like to say is I pray for Tanzania and every conflict-ridden country at the moment. We heard from Katiba Belani about fleeing conflicts. We want peace in Africa, and we want good leadership and governance and democracy and the space in democracy to be highlighted. We can't just celebrate a woman for being in leadership. We have to celebrate good leadership. Let me call to the front Thivo Mukveho, who will be speaking on behalf of Honorable Sindisiwe Chikunga, the Minister in the Presidency of the Women, Youth and People with Disabilities in South Africa. And then Madam Geraldine Fraser Moleketi, please, if I can have you on the front here. While they're making their way here, in the interest of saving time, let me say it is an honor to welcome you to this important session as we continue our collective journey towards gender equality, justice, and inclusive leadership across the continent. Today, we gather to reflect on political participation, women's leadership, legal reform, and access to justice.
Yes, so guys, wanakamati wa AU walikaa na hiyo ripoti ndio walitoa, hiyo ambayo mmesikia hii video ya hapa nyuma, hayo ndio waliongea. Na Na ikasemekana kwamba kweli the election was not free and fair. Haikuwa halali. Kwanza kabisa she was competing against herself. Hakuna mtu ambaye alikuwa anacompete naye. Wapinzani wake alifungia gerezani, mnajua. So she was just her and herself. Na makaratasi ya nini? Ya uchaguzi. Kando na hiyo akazima mpaka nini mitandao yote ndio watu wasione what was going on. So guys, hivyo ndio mambo iko. Nakwambia kwa ground vitu zinaungua, zinachemka, lakini tutasonga nalo pamba tu pamba mpaka kieleweke, mpaka our neighboring countries wapate nini? Haki yao. It shall be well, my Tanzanian brothers and sisters. It shall be well. Keep on pushing na Mungu wenu atawatetea kabisa in Jesus name. So guys, if you're watching me for the first time, mimi naitwa Debby. Kindly naomba subscription yako kwenye hii channel na stay tuned for more. Mungu amani awabariki. See you in the next video.